Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani ya Suratu Maryam katika aya ya 77, maneno ya shirikina juu ya kufufuliwa na kukusanywa kwa watu na kufanya inda kwao kwa kutukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, afara'aita alladhi kafara biayatina wa qala la'utayanna malan wa walada attala'a al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani 'ahada kalla sanaktubu ma yaqul wa namuddu lahu min al-'adhabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Afara'aita alladhi kafara biayatina, je, umemuona yule ambaye amezikufuria aya zetu? Wakala, na akasema baada ya kukufuru, la utayanna, nitapewa mimi huko akhira, malan, mali, wa walada, na watoto, kama ilivyo hapa duniani. Anajigamba kwa kusema kwamba atapewa yeye akhira mali na watoto kama alivyopewa duniani. Attala alghaib, je, amepata habari ya ghaib, ya siri iliyoko katika elimu ya Mwenyezi Mungu? Attala alghaib, je, amepata habari ya siri? Amittakhadha inda arrahmani ahada, au amefanya juu ya Mwenyezi Mungu ahadi, ameitekeleza ile ahadi aliyochukua waliopewa na wanadamu ya la ilaha illa Allah, na utekelezaji wa mambo yanayohusiana na la ilaha illallah, ndo ahadi yenyewe. Maana waliotekeleza ahadi hiyo wanatumai rehema za Mwenyezi Mungu, wanataraji rehema za Mola wao, ndio maana wakatekeleza. Je, naye alikuwa miongoni mwao? Kalla, sio hivyo anavyosema yeye. Sanaktu ma yaqul, tutayaandika anayosema. Wanamuddu lahu, na tutamuongezea, tutamzidishia. Wanamuddu lahu, na tutamuongezea, min aladhabi, katika adhabu, madda, nyongeza. Hayo anayosema ataongezwa, yataandikwa ndiye akaambiwe, na ikisha siku ya Kiyama, badala hicho anachokitaraji yeye kwa matumaini yake kafiri, sicho atakachokikuta, badala yake atakuta adhabu iliyo zaidi na zaidi marudufu. Wanarithuhu, na tuvirithi kutoka kwake, ma yaqul, anavyosema miongoni mwa mali na watoto. Wayatina farda, na atujie pekee hedi navo huko. Wanarithuhu, na tutamrithi yeye, ma yaqul, kwa vile anavyosema kwamba anavyo duniani, malan wa walada, akutegemea kwamba atakwenda navyo akhira. Wayatina, na atujie farda pekee. Hivyo ndivyo ambavyo itakuwa kwa hao makafiri. Asbabu nuzuli ya aya hizi ni riwaya ya Bukhari na Muslim, pia katika sunna ya Tirmidhi na At-Tabrani wa Ibn Hibban an Khabbab bin al-Arath. Khabbab bin al-Arath ni mmoja wa masahaba wanyonge, masahaba wanyonge ambao walikuwa wamemilikiwa na miongoni mwa walioteswa sana kwa kuingia kwenye Uislamu. Khabbab ibn al-Arath aliteswa sana huyu. Katika mateso yaliyompata sahaba huyu ni kule kukolezwa moto kwa jiwe kubwa.
Ilipokolea sawa sawa, akachukuliwa akashikwa mikono na miguu, akaelekezwa juu, akapitishwa mgongo wake kwenye jiwe moto ukachunika. Khabbab bin Arath radhiallahu anhu akamwendea Mtume sallama, anamwambia Rasulullah, analia, hutuombei ya Rasulullah, hutaki nusura? Awaombee yani kwa Mwenyezi Mungu ili iondoke ile adhabu, awaombee, watakie nusura, Allah awaangamize maadui wao. Khabbab bin Arath radhiyallahu ta'ala anhu yaqul, Khabbab bin Arath, kuntu rajulan qina, nilikuwa ni mtu mgongae vyuma, haddad qina, kuntu rajulan qina, nilikuwa mtu nigongae vyuma, mfundi wa vyuma. Wa kana li ala al-As bin Wa'il dainun, na nilikuwa kwa As bin Wa'il, mmoja wa matajiri wa Maka, deni namdai, nilikuwa namdai As bin Wa'il. As bin Wa'il mmoja wa matajiri wa Maka na wakubwa Kikureshi, na alikuwa akikukopa huyo, ukitaka au akichukua mali yako ukitaka kizaazaa. As bin Wa'il baba yake Amr bin al-As radiyallahu ta'ala anhu. Amr bin al-As mashuhuri, anaitwa Dahiyatul Arab, mmoja watu wenye akili kubwa kabisa katika Makka wakati ule, alikuwa mmoja wapo Amr bin al-As. Watu wanne tu waliokuwa na akili kubwa sana hao katika watu wa Maka, basi mmoja wapo Amr bin al-As, mwingineo akiitwa Suhail bin Amr aliyefanya sulhu Hudaybiyah, mwingineo alikuwa akiitwa Al-Walid bin al-Mughira, babake Khalid bin al-Walid. Hao ni katika watu waliokuwa na akili kubwa sana hao pale Maka. Ndiye Amr bin al-As aliyetumwa na Makureshi kwenda Uhabeshi, Ethiopia, akasema na Najashi, akamconvince mpaka awarejeshe Waislamu waliohama. Anaitwa Amr bin al-As radhiallahu anhu, gavana wa Sayyidina Umar al-Khattab pale Masri, alikuwa anaisimamia Misri. Amr bin al-As ana historia huyo, alisilimu baada ya watu kuhama Maka. Alisilimu pamoja yake na Ikra bin Abi Jahl na Khalid bin al-Walid, Khalid bin al-Walid, vigogo watatu wao, miamba ya kweli kweli, katika miamba mikubwa. Aliposilimu Amr bin al-As akasema, tumejiliwa ni mtu mwenye akili yule, mtu ambaye kwamba ile Maka kama kwamba ndio imeondoka yote kwa kwenda Amr bin al-As. Miongoni mwa watu waliotia furaha na faraja kubwa ndani ya Mtume sallallahu ni kusilimu kwa Amr bin al-As. Baba yake ndio As bin Wa'il, Ndio baba yake, tumemtaja kwa sababu ya kutaja habari ya baba yake. As bin Wa'il anadaiwa ni nani? Anadaiwa ni Khabbab bin Arath. Yeye bwana mkubwa kachukua mali yake hajamlipa. Fa ataituhu atafadahu ataqadahu, nilikuja ili anipatie pesa zangu. Faqala la wallah, akasema na apa la aqudhika hatta takfur bi Muhammadin sallallahu, sikulipi mpaka umkufurie Muhammad, maana amkatae, sikulipi mpaka umkatae Muhammad. Anasema la akfur. Faqala, akasema fakultu la wallah, la sivyo, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, la akfur bi Muhammad hatta tamut thumma tub'ath. Akamwambia sikufurie kwa Muhammad mpaka uliwe ufe, halafu ufufuliwe, maana utakufa ufufuliwe, mimi sikufurii Muhammad. Kila mmoja kiapo chake si cha kawaida. Sikulipi mpaka umkufurie Muhammad, umkatae manake.
Na yule anamwambia mimi simkufuri Muhammad, simkatai mpaka ufe ufufuliwe, ndio nimkatae Muhammad. Hao walikuwa adhafu nnas min almu'minin, wale watu ambao dhaifu kiimani, katika waumini, sio kiimani, katika waumini dhaifu, manake dhaifu wa hali, hawana jamaa, si katika Makureshi wa Maka, watu walikuwa watumwa, watu waliletwa pale, umeelewa eh? Khabbab bin Arath radhiallahu ta'ala anhu anasema mimi sikufuri, sikukatae Muhammad mpaka ufe ufufuliwe. Qala, akasema As bin Wa'il, fa inni idha mittu thumma bu'ithtu ji'tani wali thumma mal wa walad. Anasema kwa hakika yangu mimi nitakapokufa nikafufuliwa utanijia we, wakati huo mimi nina mali na watoto. Tumeelewana eh? Nikifufuliwa wakati na mali na watoto, fa a'taituka, nitakupa wakati huo. Maana kuna nia kulipwa hapo? Hapa hakuna mwelekeo wa kuwa atalipwa hata ndururu. Fa anzala Allahu afaraaita alladhi kafara biayatina wa qala la utayanna mala wa walada. Hii ndo sababu ya kuteremka kwa aya hii. Thumma yaqulu Allah tabaraka wa taala wattakhadhu min duni llahi aliha, na wamefanya kinyume cha Mwenyezi Mungu miungu mingi. Wattakhadhu, na wamefanya min duni llahi, kinyume cha Mwenyezi Mungu, alihata, miungu, liyakunu lahum izza, ili wawe wenye kuwatia nguvu, manake wawe wana nguvu, manake tegemevu. Kama mtu akiwa na mabodyguard, tumeelewana? Yule aliye na mabouncer anajua pasiguswe hapa, au sio? Sasa na wao wametengeneza ile miungu yao ili wawe na nguvu, wawe na nguvu ya ki maisha ya dunia. Liyakunu lahum izza, wawe na nguvu ya utukufu wao, wajitukuza kwa miungu yao. Kalla, si hivyo hivyo wanavyotarajia. Sayakfuruna biibadatihim, ile miungu itakuja kuzikataa ibada zao, ile miungu itakataa ibada zao. Wayakununa alaihim dhidda, na iwe kwa wao mahasimu, ile miungu itakuwa mahasimu wao. Sasa sayakfuruna biibadatihim, watakuja kuzikataa zile ibada zao zote wanazoona wanawaabudia, Wanaabudia ile miungu sio kwa Mwenyezi Mungu. Wayakununa alaihim dhidda, na iwe juu yao kuwa ni wahasimu, watawahasimu wagombane nao. Ilikuwa sasa tunataka mtu abudu nyie mambo yenu wenyewe mmefanya wenyewe, sisi hatujawaomba kabisa, hatujui habari ibada yenu. Na hivyo ndivyo itavyokuwa, watakanusha miungu yote sio kwa Mwenyezi Mungu ibada za walio waabudu, sababu wana siku ile wao wanaogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alam tara, je huoni, anna arsalna shayatin, kwamba tunapeleka shetani ala alkafirina, kwa makafiri, tauzuhum azza, ili wachochee kichocheo cha maasi. Tunapeleka shetani kwa waliokufuru wachochee kichocheo cha maasi. Maana kila mtu anayekufuru basi Mwenyezi Mungu anampelekea nini? Shetani. Hii imethibiti katika maeneo mawili makubwa ya Qur'ani. Katika maeneo mawili makubwa ya Qur'ani. Eneo la kwanza iliyothibiti katika kauli yake Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul A'raf, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao wanazikataa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watilu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu shaytanu fakana alghawin. Basi kitendo tu cha kujivua na aya za Mwenyezi Mungu shetani basi tayari anakufuata yeye.
So kinga yako muumini ni kushikamana na aya za Mwenyezi Mungu kazifanyia kazi. Watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha, wasomee habari za yule ambaye tulimpa aya zetu akajivua nazo. Suratul A'raf 175 Akajivua nazo. Fa atba'ahu shaytan, akafuatwa ni shetani, fakana min alghawin, akawa miongoni walipotea. Khalas, Mwenyezi anasema alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirati uzuhum aza. Kwa hiyo akifuata shetani anamchochea mambo ya kibilisi, mambo maovu tu, basi ndio kinachoendelea. Nyingine, wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytan yakunu lahu qarina, anayejiepusha na utaji wa Mwenyezi Mungu tunamwambatia shetani anakuwa ndo rafiki yake. Kwa hiyo aya mbili hizo zinathibitisha juu ya kauli hii katika maana alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina tauzuhum azza. Kwa hiyo tutahadhari sana kujiepusha na utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujiepusha na aya za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kinachofuata ukikaa katika mazingira hayo ni nini? Jamaa anakujia tu, ushamfungulia mlango wewe mwenyewe, huna kinga tena wewe. Kila anajiepusha na utaji wa Mwenyezi Mungu, kila anajiepusha na aya za Mwenyezi Mungu, ametengeneza mlango wa kumwambia shetani njoo na kusubiri, njoo. Atwa kitanzi huyo, utamuona anapobabaika. Hebu angalieni watu wote wanaopumbazika na ulimwengu, maasi, wako katika ibada. Wale waliokolea hasa wako katika ibada. Madhalimu wakubwa tu akiona wanaswali humu, wanaswali uongo uongo, wanaswali ile swala ya kujilinda ile ya wanafiki, swala ya kujilinda, aone watu wako pamoja nao, aone watu wako pamoja naye, watu waone hivyo. Fala ta'jala alaihim, Mwenyezi anasema usiwafanyie haraka hao au waliokuwa wamefanyaje, wameambatana na shetani. Innama hakika nauddu lahum adda, tunawahesabia hesabu, tunawahesabia hesabu, tunawadhibiti kwa hesabu, kuwatambua na kusijua siku zao walizofanya walioyafanya. Nauddu lahum adda, tunawahesabia hesabu ya maasi na siku walizofanya maasi. Yauma nahshuru almuttaqin, siku ambayo tutawakusanya wacha Mungu, ila rahmani, kwenda kwa mwingi wa rehema Mwenyezi Mungu, wafda, kuwa ni wageni hao wa Mwenyezi Mungu. Yauma nahshurul muttaqin, wacha Mungu siku hiyo, siku ya Kiyama watafufuliwa na watakusanywa wapelekwa kwa Mwenyezi Mungu ikiwa kama wageni wa Mwenyezi Mungu. Allah Allah, Allahumma janna minhum. Watakusanywa wacha Mungu wapelekwa kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa wageni wa nini? Wafdu Rahman. Wafdu ni ugeni, wafdu inakuwa ni ugeni. Wanasuku almujrimina ila jahannama wirda. Kwa mgawanyiko ni watu wawili, wanasuku na tuwapeleke tuwaongoze, almujrimina waovu, ila jahannama wirda, kwenye moto wa jahannamu wakiwa na kiu kubwa kwelikweli, kiu kali. Wanasuku na tuwapeleke almujrimin, waovu waliomwasi Mwenyezi Mungu, waliomkufuru Mwenyezi Mungu, ila jahannama, wao watapelekwa kwenye moto wa jahannam wirda, hali ya kuwa na kiu kali. Wanakopelekwa joto, alafu tayari wana kiu kali. Katika miongoni mwa adhabu za watu wanapelekwa motoni ni kuwa na kiu kali sana. Sasa wanapelekwa kwenye moto, huko kuna kiu vile vile. La yamlikuna shafaa, hawatapata utetezi, hawatamiliki yani kutetea. La yamlikuna shafaa, hawatapata mamlaka ya kutetea. Illa man ittakhadha arrahman, illa man ittakhadha inda arrahmani ahada, ila yule aliyechukua walioshika kwa Mwenyezi Mungu ahadi, waliochukua yani ahadi wakaikamata sawa sawa. Ahadi gani?
Ahadi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, na watekeleze yale ambayo kwa Mwenyezi Mungu ameamrisha. Illa man ittakhadha, ile yule aliyeshika inda Rahmani, kwa mwingi wa rehema, ahada, ahadi ya kutekeleza yale ahadi ya la ilaha illallah. Hapa inakusudiwa ahadi ya la ilaha illa Allah. Wale wote ambao walishika ahadi ya la ilaha illallah watakuwa na mamlaka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ya kutetea, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ya kutetea. Ahadi ipi hiyo? Katika riwaya sahihi juu ya ahadi, yakulu Ibn Mas'ud, anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu na yake, yakulu li ashabihi, akisema kuambia maswahaba zake. Sikilizeni vizuri hiyo. Ayajizu ahadukum, anashindwa mmoja wenu au hawezi mmoja wenu, an yattakhidha kullu sabah, kufanya kila asubuhi wa masaa na jioni, inda Allahi ahada, kwa Mwenyezi Mungu ahadi. Anashindwa mmoja wenu kuchukua kila asubuhi na jioni ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Ayajizu, anashindwa ahadukum, mmoja wenu, an yattakhidha, kuchukua kila sabah, kila asubuhi wa masaa na jioni, inda Allahi ahada, kwa Mwenyezi Mungu ahadi, anashindwa. Qila, pakasema ya Rasulullah, wa ma dhak, ewe wa Mwenyezi Mungu, na nipi hiyo? Qala yaqulu, akasema, anasema kullu sabaha masaa, anasema yule mtu, kila mmoja wetu aseme vipi? Aseme, akamwambia yaqulu kullu sabah wa masaa, aseme kila asubuhi na jioni, Allahumma fatira samawati wal ardi, ewe Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na ardhi, alimul ghaibi wa shahada, mjuzi walio siri na dhahiri, inni ahadu ilaik, mimi natoa ahadi kwako, fi hadhihi alhayati dunya, katika maisha haya ya ulimwengu, bi anni, kwamba mimi ashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, kwamba nashuhudia hapana asiyekuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe peke yako, wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk, na kama Muhammad ni mja wako na mjumbe wako. Fala takilni ila nafsi fa innaka in takilni ila nafsi tubayinu alkhairi, usiachilie nafsi yangu, ukiachilia umeniweka mbali na kheri. Watukaribuni mina sharri, na unanikaribisha na shari na ubaya. Wa inni la athiku illa birahmatika, na mimi siamini isipokuwa rehema zako. Faj'al li indaka ahadan, nifanyie mimi ahadi, tuwafinihi, utakaonipa yawm alqiyama, siku ya kiyama. Innaka la tukhlifu mi'ad, haikako wewe hukhalifu miadi, haikako wewe hukhalifu miadi. Hiyo ndio ahadi ambayo Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema anatakiwa achukue kila mtu asubuhi na jioni. Tunachukua
Kusema tu.
Sema vipi?
Ahadi ni kusema kama tunavyosema.
Je, tunachukua? Iko kwa ufupi wake katika adhkari sabaha masaa. Allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamata arshika wa malaikatik wa jamii khalqika annaka antallahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak. Iko na kwa mfumo huo kwa wale wanaojua adhkari sabaha masaa za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile wird Nabii sallallahu alayhi wasallam, katika adhkari za Mtume sallallahu alayhi wasallam asubuhi na jioni ipo hiyo. Allahumma inni asbahtu ushhiduk wa ushhidu hamalat arshik, useme mara nne. Aliyokuwa haijui hiyo, lakini kwa ikiwa mnaitaka lazima hii hapa amewaandalia. Mtakuwa natoa kopi. Nilijua mtakuja kuniambia tuandikie. Kwa hiyo nishaandika mise, maana nimekuwa tena napotea nazo. Allahumma inni asbahtu ushhiduk wa ushhidu hamalat arshik wa malaikatik wa jamii khalqik. Hiyo nyingine iliyoko kule katika ahadi. Annaka antallahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna Muhammad abduka rasuluk.
Fa idha kana dhalika, akisema hivyo, taba Allahu alayha tabaa, anamchapia Mwenyezi Mungu chapa, anamwandikia. Wadaa tahta al-arsh, anaweka chini arshi yake Mwenyezi Mungu. Fa idha kana al-qiyama, inapokuwa siku ya kiyama, fa nada munadi, atanadia anayenadi, aina alladhina lahum inda Allahi ahad, wako wapi wale ambao kwamba wanayo ahadi kwa Mwenyezi Mungu? Fayakumu fayadkhulu aljanna, watasimama waingie peponi. Illa man ittakhadha na Allahumma janna minhum, amin. Watasimama waingie peponi. Kwa hiyo ndio ahadi. Wanaotaka ile pale wakatoe kopi, kila mmoja asiseme mimi sijaipata. Ndio faida kuja darasani. Tunaendelea eh? Waqalu ittakhadha arrahman walada, na wakasema mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Waqalu, na wakasema ittakhadha arrahmanu walada, amefanya mwingi wa rehema mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, hakika mmeleta jambo lichukizalo mno. Laqad ji'tum shay'an idda, mmeleta jambo lichukizalo baya, munkiran adhima. Wal idda shidda, yuqalu addani al-amru wa adani athkalan, jambo zito lichukizalo kabisa, munkira adhima, kubwa lichukizalo. Shay'an idda, jambo kubwa lichukizalo eh? Takadu samawat, kutokana ukubwa kuchukiza kwake, inakazi inakaribia mbingu, yatafattarna, kuachana, kutatuka. Mbingu zinakaribiana, zinakaribia kuachana kwa ukubwa ile jambo. Minhu, kutokana na neno hilo. Watanshaqu al-ardi, na kupasuka ardhi. Watakhiru, na kuporomoka aljibalu hadda, kuporomoka majabali yakakatika vipande vipande. Hizo zote ni hali ambazo zinasababishwa na nini? Wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, maana Makristo hao. Sasa nyewe mnaona kama jambo jepesi, alafu tena masherekea pamoja sherehe zao za Ukristo. Hamna hiyo. Neno lao hilo, mbingu inakaribia kutatuka na ardhi inakaribia kuchanika, leo Mwenyezi Mungu haizuii. Na milima ile Kilimanjaro ingekuwa haipo ile, utalii wenu ungekuwa umekwisha huko. Sasa Mungu tu hajaidhinisha kwa iporomoke, lakini milima yote ingeliporomoka duniani, kila panaposemwa hivyo ingeliporomoka katika vipande vipande, na ardhi ingelichanika, watu wangeishi wapi ikiwa ardhi ingekuwa na nyufa? Na mbingu zingeliachana, na ikiachana mbingu ndo basi kiama tayari. Maana yake ni kusema andau lirrahmani walada, kwa kule kusema kwao kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto mwingi wa rehema. Andau, kwa kule kudai kwao lirrahmani, juu ya Mwenyezi Mungu, walada, kwamba ana mtoto. Wama yambaghi lirrahmani an yattakhidha walada, wala haitakiwi kwa mwingi wa rehema kufanya mtoto. Mwingi wa rehema hana mahitaji ya mtoto, hatakiwi pia kufanywa kwa maana mtoto. Wama yambaghi, na haitakiwi, haihitajiki, haistahiki yani, lirrahmani, kwa mwingi wa rehema Mwenyezi Mungu, an yattakhidha walada, kufanya mtoto. In kullu man fi samawat, in kullu man fi samawat, hakuna yoyote katika mbingu, wal ardhi, na ardhi. In kullu man fi samawat, hakuna yoyote katika mbingu, wal ardhi, na ardhi, illa ati rrahmani abda, ila atakuja kwa mwingi wa rehema kuwa ni mtumwa. Kila kilicho katika mbingu na ardhi kitakuja kwa mwingi wa rehema siku ya kiyama kuwa ni mtumwa tu. Laqad ahsahum, amewadhibiti wote, waaddahum adda, na amewahesabu kwa hesabu madhubuti kabisa. Wa kulluhum atihi, na wote watamjilia yauma alqiyama, siku ya kiyama, farda, kila mmoja pekee pekee, hakuna atakayekuja na mwenziwe. Kila mmoja atakuja siku ya kiyama yeye peke yake, hana mwenziwe. Thumma yaqulu Allah tabaraka wa taala, Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Innal ladhina amanu, hakika wale walioaminia, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, atawafanyia Mwenyezi Mungu mapenzi. Wudda, wud, haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, yaani Mwenyezi Mungu atawatengenezea, atawafanyia mapenzi. Sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, almahabba, watapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu wale watu walioamini na kutenda matendo mema, Allah anawafanyia mapenzi, atakuwa atawapenda yani. Sayajalu lahumur rahmanu wudda. Fa innama yassarnahu bilisanik, fa innama, hakika yassarnahu, tumeisahilisha, tumeiepesisha Qur'ani bilisanika, kwa ulimi wako, litubashira bihi almuttaqin, ili uwape habari njema kwa hiyo Qur'ani waliomcha Mwenyezi Mungu. Watundhira bihi qauman ludda, na uwaonye watu ambao, watundhira bihi qauman ludda, unauwaonye watu ambao wanagombana, wana ugomvi. Qauman ludda, mahasimu. Watundhira bihi, na uwahofishe, uwaonye qauman ludda, watu walio na uhasa. Alad, katika jamu ya alad, jamu alad, ile ludda jamu aladul khisam, wa huwa shadidul khusuma, almuhajir batil walad humul kuffar, maksudio makafiri Makkata wa Maka walikusudiwa wao walladhina samiruna bil kufur, na wale watu wanaendelea kukufuria Qur'an na imani na kumkufuria Mwenyezi Mungu wa Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watundhira bihi qauman ludda, na ili uwahofishe kwa hiyo Qur'ani ile tubashira bihi, wabashirie kwayo nini Qur'ani almuttaqina, wa kumcha Mwenyezi Mungu. Watundhira bihi, na uwahofishe kwayo qauman ludda, watu walio mahasimu. Wa kam ahlakna qablahum, na ni ngapi tumeangamiza kabla yao, min karni, karne, yani zama za watu. Hal tuhisu, je unawaona? Hal tuhisu minhum, je unawaona min ahadi yoyote? Au tasma'u lahum rikza, au unasikia kutokana nao mchakato waliokushangamizwa? Je, unasikia chochote kina Firaun na Haman na Karun wa kaumu Lut? Mnasikia mchakato huko aliko? Au mnasikia habari zao wanaendelea na maisha yao ya ukafiri? Hal tuhissu minhum min ahadi, je unahisi kumuhisi yoyote, yani unamuona yoyote na ubabe wake unaendelea? Au tasma'u rikiza lahum rikiza, au unasikia kwa mchakato, yani harakati harakati ile kutingisika kama mdudu umekaa pahali anachakarika. Allah anasema jinsi ambavyo amemaliza ule utata, husikii habari zao wala husikii mchakato. Wa sadaqa Allahu alazim. Tumemaliza bifadlillahi ta'ala suratu Maryam, na inshallah kuanzia kesho tutaanza suratu Taha inshallah ta'ala, wa idha ahyana Allah. Jazakumullahu khair. Kama na maswali tafadhalini.